Mara baada ya Harmonize kuzindua albamu yake ambayo alizindua siku ya jana ambayo ilikuwa ikiitwa album launch, lakini pia siku ya leo bwana ni siku special sana kwa Harmonize, ni siku ya mfano wake wa kuzaliwa. Harmonize alizaliwa siku kama ya leo, yani tarehe kama ya leo mwezi Machi. Alizaliwa siku ya tarehe 15 Machi na leo anasherehekea siku ya mfano wake wa kuzaliwa. Wasanii wengi wameweza kumuish, wengi mafans na watu wake wa karibu wameweza kumuishi siku yake mfano wa kuzaliwa, lakini pia hata wale ambao aliwaalika katika album launch yake siku ya jana, yani wasanii pamoja na watangazaji wengi wengi, akiwemo mmoja wa wasanii ambaye anaonekana kureplay sana na kumuishi Harmonize katika siku yake ya mfano wa kuzaliwa ni Shilole Shishi Baby. Ni mmoja wa msanii ambaye amemuishi na kusema kwamba siku ya jana aliweza kuenjoy sana na anamshukuru sana Harmonize kwa kufanya kitu kama kile, kwa sababu aliwakutanisha na watu wengi sana. Ni kitu ambacho ni kizuri kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia Baisa Mr Blue amemshukuru pia Harmonize kwa kitu ambacho alimfanyia jana, na pia ameweza kumuish katika happy birthday yake, na pia amemtakia maisha marefu sana na amemwombea mafanikio tele katika muziki wake. Lakini pia Mr Blue huyo huyo amemshukuru Harmonize kwa kumpa tuzo katika muziki wake, na anasema kwamba tangia aanze muziki hakuwahi kupata tuzo ya aina yoyote. Tuzo ambaye aliipata jana katika album launch ya Harmonize ilikuwa ni tuzo yake ya kwanza tangia aanze kuimba muziki, na anasema kwamba ni heshima kubwa sana aliyopewa na Harmonize kabla hajazeeka wala hajafa, na hajawahi kupewa heshima na mtu yoyote kama ambavyo Harmonize ameweza kumpa. Kwa hiyo ni kitu sana cha furaha kwake na ni kitu cha pekee sana kwake, kwa sababu ni kitu ambacho hakutegemea na wala hakudhani kwamba amepewa mwaliko, lakini ameenda kukuta surprise ya kitu kingine, kitu ambacho kimemfanya ajihisi he, kweli na mimi ni mtu katika watu, kumbe kuna watu ambao wananiheshimu. Kwa hiyo album launch ya Harmonize kwa namna nyingine tunaweza tukasema kwamba imeweza kuwafanya watu wengine wajione kwamba kweli na wenyewe wanathaminiwa. Lakini pia album launch hiyo hiyo imeweza kuwafumbua watu au wasanii wengine kwamba unaweza ukafanya kitu kidogo, lakini watu wakakusupport kwa kiasi kikubwa sana, na ukaweza ukawafanya wao pia wakajiona kumbe na sisi tumo katika wale watu ambao wamo. Hii ni moja pia ambayo imeonekana kwa Mr Blue na kuandika ujumbe mzito ambao unaonekana umetoka ndani ya moyo wake. Yani inaonekana ni kiasi gani kwamba Harmonize ameweza kumfanya Mr Blue ajione ni mtu ambaye bado yupo katika yani ule mzunguko wa watu ambao wanathaminiwa. Unajua sio kitu kidogo mtu kukuheshimu, kukupa tuzo na kuthamini mziki au kazi ambayo unaifanya, kama kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kinaleta mvuto kwa namna nyingine, na ndio maana wote ambao wamealikwa wametoa comments ambazo zipo yani ziko katika mtazamo mzuri, nikisema kwamba nani posti, yani comment positive kabisa. Hakuna mtu ambaye ametoa comment ambayo ipo tofauti, labda kusema kwamba album launch ile haikuwa poa wala nini, lakini wote wageni walioalikwa na wale ambao waliangalia show katika television na YouTube channel ya Harmonize wameweza kuona na wameweza kucomment kwamba jamani, kweli Harmonize amepiga hatua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo bwana Mr Blue ameona bwana sio kesi. Kama sio kesi, kwa nini mimi nisimshukuru mtu ambaye amenithamini, amenipa mwongozo, amenipa kipaumbele mpaka kunipa yani thamani ya kunipa tuzo, na ni kitu ambacho tangia nimeanza muziki mpaka hapa nilipofikia sikuwahi kuwa nacho na wala sikuwahi kupewa. Kwa hiyo ni haki yangu. Hivyo ameweza kumuishi na kumpa baraka zote na kumshukuru kile kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya katika maisha yake. Lakini pia Harmonize pia mwenyewe ukirudi kwake ameweza kumshukuru Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kwa thamani aliyompa, kwa sababu aliweza kukaa katika album launch kuanzia ule muda aliofika mpaka saa 8 na dakika 30 za usiku. Ni kitu ambacho Harmonize anaona kwamba kweli mheshimiwa amempa kitu ambacho ni kikubwa sana, na hakutegemea kama mheshimiwa angeweza kukaa mpaka muda huo, na ni kitu ambacho cha nadra sana. Yani mtu kama mheshimiwa Jakaya Kikwete kukaa katika event tena usiku mpaka saa 8 za usiku na kucelebrate pamoja na vijana wake na kucelebrate pamoja na watu wake wa karibu ni kitu ambacho kikubwa sana. Kwa hiyo katika Instagram account ya Harmonize ameweza kumshukuru Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa nafasi aliyompa na kuweza kuhudhuria katika album launch yake na kumpa nafasi kubwa. Yani vitu kama hivyo ni kitu kizuri kwa namna moja ama nyingine, na pia kinaweza kikawapa watu pia nafasi nyingine ya kuweza kukaa karibu na watu ambao wenye vyeo au kuwa karibu na watu ambao wana heshima kubwa katika serikali ya Muungano wa Tanzania. Yani kwa mfano hivi alichokifanya Harmonize kuwashirikisha labda kama hivyo Mheshimiwa mstaafu Rais Jakaya Mrisho Kikwete, pia alikuwepo Waziri wa Sanaa na Michezo Harrison Mwakyembe alikuwepo pia. Kwa hiyo hii pia inaonekana na inaonyesha kwamba watu wengine pia wakihitaji kufanya kitu basi wasisite kuwaambia wale watu ambao wanaona kwa upande wao wakihudhuria katika event zao basi event itakuwa kubwa. Usifikirie kwamba naweza nikamwalika alafu asije au akaja, yani hicho kitu ondoa, ila wewe fikisha ujumbe na mtu ataupokea. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu ambacho Harmonize ameweza kukishukuru sana kwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, na amempa pongezi na kumuomba kwamba azidi kuwa na moyo kama huo, na pia ameweza kufurahia kitu ambacho mheshimiwa amekifanya katika event yake, kwa sababu kuna picha ambazo zinaendelea kuonekana katika mitandao ya kijamii zikiwaonyesha kwamba mheshimiwa akiwa pamoja na Harmonize wamepiga picha pamoja na mpenzi wake na Harmonize Sarah. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, lakini pia hii ni moja ya kuwakutanisha watu kwa namna moja ama nyingine. Ni kitu kikubwa ambacho Harmonize ameweza kukifanya kwa kuwakutanisha watu. Unajua katika event kama ile bwana, watu wamekutana wengi, umeona eh? Na kama mtu alikuwa labda heshima yake anaona mimi mwanangu sasa hivi nimeshushwa heshima, au sasa hivi kama vile sina thamani tena katika jamii, lakini kupitia event ambayo jana Harmonize ameweza kuifanya, inaonekana kwa kiasi kikubwa sana ameonyesha watu kwamba bado wana thamani. Kama hivyo Mr Blue, umeona labda hakutegemea huenda angekutana na rais mstaafu, lakini mwisho siku kakutana naye katika event ya Harmonize, na mwisho siku pia akapewa zawadi ya tuzo pale pale mbele ya mheshimiwa mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa namna moja ama nyingine, na pia ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya kumbe na mimi naweza nikafanya kitu kikubwa na watu wakakiona kupitia kitu fulani, kwa sababu pale pia kulikuwa kuna performance nyingi, watu walifanya performance zao, watu wakaona, watu wakawajua kwamba watu bado wapo kwenye game, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana Harmonize alichokifanya, na wengi wamekuwa wakimpongeza, japo kuna watu wengine ambao wametoa shit kwamba oh, sijui album launch ilikuwa imepoa, sherehe haina mashiko, sijui ni nani, lakini huo ni mfumo tu wa mtu ambao labda aliamua kuweka katika sherehe yake. Unajua kuna mtu mwingine anataka sherehe yangu iende yani kimya kimya, kizungu kimbele, ila sherehe yangu mimi nataka iwe labda kama Uswahilini, kama unavyojua Waswahili kelele nyingi, singeli kama zote, lakini yani ni mpangilio tu wa mtu binafsi. Kwa hiyo yani mtu tu unatakiwa uangalie kile kitu ambacho mtu kafanya na utoe comment ambayo wewe unahisi labda kwa upande wako hichi kitu alichokifanya kina msaada kwa kiasi gani katika jamii. Lakini wengi wametoa comments ambazo zipo positive, lakini na wachache wametoa comment ambazo zipo negative. Kwa mafans wa Harmonize pia wamempongeza, na lakini pia ndo kama hivyo wageni rasmi ambao tayari walikuwa wamealikwa na kuhudhuria pale katika posti ambazo Harmonize ameendelea kuziposti na kuwashukuru wale wote ambao waliweza kuhudhuria, wanazidi kumpa pongezi na kusema kwamba event au sherehe ilikuwa kubwa sana, na mmoja wa mtu ni huyo Mr Blue ambaye anaonesha kupendezwa na kitu ambacho Harmonize alimfanyia siku ya jana. Kwa upande wako wewe fans wa Harmonize, hivi Harmonize akiendelea kufanya hichi kitu mara kwa mara au akiendelea kufanya event za mara kwa mara na kuwakutanisha watu, unadhani anaweza kawa anajenga kitu gani baina yao? Yani wewe kama mfuatiliaji au fans wa Harmonize, nahitaji comment yako fupi tu kupitia YouTube channel yetu hapo, shusha kuhusiana na swala hili. Na je, kurudisha thamani ya mtu kama ambavyo Mr Blue ameweza kusema kwamba Harmonize ameweza kurudisha thamani yangu na kuona kwamba ni bado naheshimiwa kabla sijazeeka na wala bado sijafa, unadhani Hapo Harmonize kashatengeneza kitu gani ndani ya watu ambao labda walikuwa wanamtazama kwa mtazamo tofauti, yani kwamba labda Harmonize ni mtu wa namna tofauti au ni mtu ambaye labda anajisikia, lakini watu ambao walikuwa wapo naye karibu wameonyesha comments yani ambazo zile watu wengine hawakutegemea. Nahitaji comment yako wewe mfuatiliaji wa Jicho la Uswazi, pia fans wa Harmonize kuhusiana na swala hili. Pia usisahau kusubscribe, na hapo chini ya subscribe hapo hapo kuna alama ya kengele, bofya hiyo alama ya kengele. Ukibofya hiyo alama ya kengele, moja kwa moja inform zetu zote na habari zote zitakuwa zinakufikia moja kwa moja. Jina langu ni Nuru Mangi, endelea kufuatilia Jicho la Uswazi. Bye bye.